Ni takribani miongo 8.3 hivi imeweza kupita tangu kuanzishwa kwa Simba Sports Club ambapo ilianzishwa mnamo mwaka 1936 na mpaka leo hii ina miaka 83 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hivyo ni klabu ambayo ni kongwe sana. Ilipaswa iwe kama vile ilivyo Azam, wana uwanja wanaojitegemea nao, lakini kwa upande wa Yanga na Simba basi ni vilabu vilivyochelewa kupata sana uwanja wao binafsi, lakini kwa sasa hivi Simba imekwisha kujiengua huko, na mijadala ya kuwadiskasi Simba kwa waandishi wa habari nadhani itapungua mara baada ya kukamilika kwa uwanja wao wa Bunju Complex. Kwa hivyo ndo kama hivyo, mimi nizidi tu kuwapa kongole zao nyingi nyingi, kama ambavyo unaona uwanja wa Bunju Complex chini ya Simba Sports Club upo umekamilika kama ambavyo unaona, na vimesalia vitu vichache sana ambavyo kuanzia sasa saa yoyote na muda wowote basi tutakutangazia Simba wanazindua lini uwanja wao, kwa kuwa wamekwisha kutandika nyasi bandia kama ambavyo unaona, lakini pia nyasi asilia tayari zipo tayari, viwanja vimependeza, majengo ya kubadilishia nguo, vyoo na vitu vingine kama hivyo tayari vipo tayari kwa ajili ni kungojewa tu kuzinduliwa kwa uwanja huo, na utazinduliwa mwishoni mwa mwezi huu ama mwanzoni mwa mwezi Disemba, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa nchi John Pombe Magufuli. Kwa hivyo kama atapata kukubali mwaliko huo na kwenda kuzindua uwanja wa Bunju, kwa kuwa ni kitu kikubwa ambacho wamekifanya upande wa mahasimu wenzao Yanga, mpaka leo hii hawajaanza hata kufyeka eneo ambalo wanatarajia kulijengea uwanja. Kwa hivyo kwa Simba wameshajitahidi. Kwa Azam ni timu ambayo ipo chini ya Bakhresa na tumeona uzuri ambao wameweza kuufanya, lakini Simba na wenyewe tangia wamekuwa chini ya Mohamed Dewji, matunda ndo hayo hapo ambayo yanaonekana. Viwanja kwa kweli vinapendeza na tunaamini kwamba Simba itaenda kufanya mambo makubwa na mazuri. Sasa mimi acha tu nikusomee historia fupi ya Simba tangia kuanzishwa kwake na mpaka kufikia hapa, kwa kuwa imeweza kufanya makubwa kwa mwaka huu wa 2019 2020. Huenda kuna wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba Sport wamekuwa wakiishangilia pamoja na kuiunga mkono timu yao, lakini wakawa hawaifahamu vizuri historia ya timu yao. Makala hii inakuletea historia fupi ya klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake hadi sasa. Simba Sports Club ni timu ya mpira wa miguu inayopatikana nchini Tanzania katika mitaa ya Msimbazi Kariakoo, inayopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Simba Sports Club imeanzishwa mwaka 1936, ni miaka takribani 83 tangu kuanzishwa kwake wekundu hao wa Msimbazi. Tangu kuanzishwa kwake klabu ya Simba imepitia majina tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano, klabu ya Simba ilikuwa inajulikana kwa majina tofauti tofauti kama vile Queens, Eagles, Sunderland. Klabu ya hiyo iliweza kupewa majina ama kupewa hilo jina la Simba Sports Club ilipofika mnamo mwaka 1971, jina ambalo linatumika hadi sasa. Klabu ya Simba imekuwa ikikabiliwa na upinzani mkubwa katika soka la Tanzania kutoka kwa mahasimu wao wa klabu ya Young Africans. Klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1935, mwaka mmoja kabla ya klabu ya Simba kuanzishwa. Timu hizi pindi zinapokutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano mingine, mechi huonekana kuteka hisia za wadau wa soka pamoja na mashabiki wanaoshabikia timu hizi zinazotoka mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mafanikio mechi za kimataifa. Miongoni mwa mafanikio makubwa ya klabu ya Simba ni pamoja na kufanikiwa kucheza fainali ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho mwaka 1993 dhidi ya klabu ya Stella Club ya nchini Ivory Coast, ambapo kabla ya Simba ilipoteza pambano hilo katika uwanja wa Uhuru ilipokuwa.
jijini Dar es Salaam kwa kufungwa jumla ya magoli 2-0. Mafanikio mengine makubwa ambayo klabu ya Simba imeyapata ni pamoja na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika yalipofanyika mwaka 2003. Wekundu hao wa Msimbazi walifanikiwa kuitoa timu ngumu ya Zamalek ya nchini Misri katika hatua ya mikwaju ya penalti, huku mchezaji bora wa mechi hiyo alichaguliwa kuwa ni goalkeeper wa klabu ya Simba Sports Juma Kaseja, ambaye alifanikiwa kucheza penalti mbili dhidi ya mafarao hao wa Misri. Lakini pia wameweza kufika hatua ya robo fainali msimu uliopita wa 2018 2019 ambapo waliweza kutolewa na TP Mazembe ya kule DR Congo. Ubingwa wa Tanzania Bara. Tangu kuanzishwa kwake hadi sasa klabu ya Simba imefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara mara 20. Wekundu hao wa Msimbazi wamefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo wametwaa kombe hilo mnamo mwaka 1965, mwaka 1966, mwaka 1972, mwaka 1973, mwaka 1976, mwaka 1977, mwaka 1978, mwaka 1979, mwaka 1980, mwaka 1993, mwaka 1994, mwaka 1995, mwaka 2001, mwaka 2002, mwaka 2004, mwaka 2007, mwaka 2009, mwaka 2011 na mwaka 2018. Pamoja pia na mwaka huu wa 2019 ambapo ilikuwa ni msimu wa 2018 2019. Kombe la Tusker. Klabu ya Simba imefanikiwa kutwaa kombe la Tusker kwa nyakati tofauti tofauti ambapo imetwaa kombe hilo mara tano. Wekundu hao wa Msimbazi maarufu kama Mnyama imetwaa kombe la Tusker mwaka 2001, mwaka 2002, mwaka 2003 na mwaka 2005. Mafanikio mengine ukiachana na ishu ya makombe, klabu ya Simba imekuwa ni timu ya kwanza nchini Tanzania kuamua kujiendesha yenyewe chini ya mwanahisa mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye anamiliki hisa zipatazo 50% katika klabu hiyo mpaka sasa. Hiyo ni historia fupi inayohusu klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa. Napenda kutamatisha kwa kuitakia basi Simba mafanikio yaliyo mema zaidi na zaidi. Lakini ukweli ni kwamba kwenye mafanikio hayo basi mimi nimekuletea hiyo historia ili ujue ilipotokea na mpaka ilipofikia, ambapo mafanikio mengine ndo hayo ambayo nayaona hapo kunako picha hizo, ambapo wameweza kukamilisha uwanja wao, na hii imekuja ni wameanza miaka mingi kujenga uwanja bila mafanikio, lakini kwa kupita kwa viongozi tofauti tofauti waliweza kupita katika klabu hiyo ya Simba, lakini mpaka walipojiamulia kuwa wanajitegemea wenyewe na kuweza kumweka mwekezaji katika klabu yao, nikimaanisha Mohamed Dewji, basi klabu imekuwa na mafanikio makubwa zaidi ambayo nayaona, kusajili wachezaji walio na hali ya juu, lakini pia kuweza kukamilisha uwanja ambao uliweza kuanza miaka mingi iliyopita na wengine mpaka kuweza kuishia mahakamani na kesi hazijaweza kuisha mpaka leo hii kutokana na fedha ambazo zilikuwa hazionekani zinapokatizia. Lakini kwa leo hii uwanja umeweza kukamilika. Hatimaye sasa Simba wanaenda kumiliki uwanja wao. Mazoezi ambayo walikuwa wakiyafanyia katika viwanja vya Boko jijini Dar es Salaam, basi ninaamini kwamba zile pesa zitasaidia kitu kingine. Zile fedha walizokuwa wakizilipia kwa ajili ya mazoezi wataziweka katika mambo mengine, lakini pia fedha ambazo walikuwa wakikatwa na uwanja wa Taifa ambao ndio uwanja waliokuwa wakiutumia wao binafsi, basi pia zile fedha zitafanya vitu vingine vikubwa zaidi na kuendelea kuifanya Simba iweze kuwa bora zaidi na zaidi. Lakini pia kuna vilabu ambavyo vitatamani kucheza kwa unako dimba hilo la Bunju Complex chini ya Simba Sport, pia watatakiwa kulipia kiasi fulani ili waweze kufanya hivyo. Kwa hivyo Wameweza kujiwekezea kitu ambacho kitakuwa kina manufaa na faida kubwa ndani ya klabu. Usajili ambao utafanyika msimu ujao nadhani utakuwa ni mkubwa sana kutokana na fedha nyingi kuweza kuwa saved mara baada ya kukamilika kwa uwanja wa Bunju Complex. Sasa Yanga ni zamu yenu kuweza kupata mfano kutokea kwa Simba, kwa kuwa Simba nadhani wamepata mfano kutokea kwa Azam. Sasa na wenyewe tayari wameshajengua kusemwa kwa hapa na pale, klabu kongwe haina viwanja na vitu vingine, lakini kwa sasa hivi basi tungoje tu kuzinduliwa kwa uwanja huo ambao kama unavyoona tayari umeshakuwa completed. Kwa hivyo saa yote utaanza kutumika kuanzia sasa, tunasubiria tu kuzinduliwa kwake ambapo ni mwishoni mwa mwezi huu ama mwanzoni mwa mwezi Disemba. Mgeni rasmi anasadikika kuwa Mheshimiwa wa nchi John Pombe Magufuli. Bana, mimi niwaambie tu hongera nyingi nyingi kwao, lakini pia klabu ya KMC tayari wameshaanza kutafuta mkandarasi na wakandarasi tofauti tofauti wamejitokeza kwa ajili ya kukaguliwa na kuweza kumweka mkandarasi ambaye ataanzisha ujenzi kunako uwanja ambao utakuwa chini ya KMC. Kwa hivyo ni zamu ya KMC sasa tukitoka Simba, kwa kuwa Yanga hatujaona hata dalili na hali ya ukata ndani ya klabu ya Yanga kwa kweli sio nzuri. Kongole nyingi nyingi kwa Simba Sport mara baada ya kuzindua ama ya kukamilisha uwanja huo. Kinachongojea kutoka sasa basi ni kuweza kuzinduliwa kwa uwanja huo ili uweze kuanza rasmi kutumika na kuacha kutoa fedha za hapa na pale kwa ajili ya kulipia wao kufanya mazoezi kwenye viwanja vya wenzao. Ilianza Chamazi Complex chini ya Azam Football Club, sasa ni Bunju Complex chini ya Simba Sports Club. Hongera kwa wote ambao mnamiliki viwanja vyenu binafsi bila kutegemea viwanja vya mkoa ama viwanja vya nchi. Kwa hivyo mimi niwape tu Simba hongera kwa kuwa ni klabu kongwe, ina miaka 17 mbele tu kuweza kumaliza miaka 100. Hivyo ni klabu kongwe sana. Kwa upande wa Yanga wao na miaka 16 mbele kuweza kukamilisha miaka 100 ya klabu yao. Basi mimi nikwambie tu endelea tu kutufuatilia Dream Online TV kwa update zingine zote ambazo zinaendelea kupatikana, sisi tutakuletea. Tumepata hizo update kuhusiana na Bunju Complex na umeweza kuzitazama live kabisa kupitia ndani ya Dream Online TV. Sport Lady Ray Kavishe, mimi nikwambie tu usikae mbali na sisi, cha muhimu hakikisha tu kwamba umeweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare.